Sasa jana baada ya moment na safari za hapa na pale, tukaelekea Mbezi Beach kwa Platnumz Diamond baada ya kutokea airport, lakini safari ikatupeleka moja kwa moja nyumbani kwa mama yake na Diamond Platnumz. Uncle Shamte kidogo kama mababu hivi wakawa wamemzingua. Moja kati ya kitu ambacho kimeleta comment nyingi sana. Wanazengo wameongea mengi sana bwana, au vipi? Ukijumlisha pia na ile ambayo aliposti mama yake na Diamond Platnumz na akasema kwamba amemiss chakula cha wajukuu, na maanisha chakula cha Tiffah, aje awapikie kidogo, na babu yake mwenyewe Uncle Shamte mara kadhaa amekuwa akimposti Tiffah na kumsifia sifia na nini, lakini bibie akaja kumgeuka Uncle Shamte, au vipi bwana, babu kamgeuka babu. So nimeona pia wanazengo mmeongea sana kwamba bwana ona kislani na nini, maneno yamekuwa mengi, ni comment ambazo kidogo sitaishi nazo hapa kutokana na ambavyo zimeandikwa, maneno ambayo hayakupoa kidogo. Mimi nafikiri Uncle Shamte aliposti kama joking tu hivi na alikuwa anafurahi pia, na akasema leo nimekataliwa live live. Sijui kwa nini babu yake ama bibi yake mwenyewe Tiffah amekuwa mkali akawa hataki kuongea na Uncle Shamte au vipi, sijui alikuwa amemsahau na nini, lakini yote yanawezekana, ila kikubwa ni kwamba moment za furaha zimekuwa zinaendelea hapa nyumbani kwa kina Diamond Platnumz, lakini pia ukicheki kuna picha zimekuwa zinatembea wakiwa mezani wameketi wanapiga misosi, na pembeni yuko jamaa anajulikana kama Juma Lokole anapiga masontojo hapa pembeni kidogo, na akiwa hayuko mbali na Zari. Nadhani pia tofauti zao wamezimaliza, ndio maana haya mambo mengine yanaendelea na furaha pia imerejea. Ukicheki hapa kuna meza moja ambayo ni kubwa imepostiwa, Uncle Shamte akiwepo pembeni na akiwemo pia Bibi Zari mwenyewe anapiga masontojo fulani hivi, nyama za hapa na pale, ndizi nini, lakini pembeni pia yuko Bi Sandra ambaye ni mama yake na Diamond Platnumz. So moja kati ya kitu ambacho kinaendelea kuwafurahisha watu wengi ni maisha ambayo ni zile moment ambazo Tiffah anazidi kuzionyesha. Unajua kile kitendo cha kumkataa Uncle Shamte watu wamecheka sana, kwa sababu mwenyewe unajua ile kama babu unajipeleka kwa mjukuu nini, mnataka mfurahi kidogo, alafu mjukuu kama anakutema hivi. So kuna jamaa mmoja pia amesema Tiffah anajua tu kama wewe si damu yake, yani wewe si baba yake na Diamond Platnumz, ndio maana amekuzingua, na siku zote unajua damu nzito kuliko maji. Anyway, si maneno yangu, ni wanadhengo wamejaribu kuzungumza kwao kwamba hiyo pia ni sababu, kwa sababu wewe sio damu yake, kwa hiyo anaona kama umvutii hivi. I say kibongobongo kuna kuwaga na mambo mengi sana. Mimi nachokushauri pia usisahau kudropisha comment yako hapo down, tutaifanyia kazi pia. Press ambayo imeandikwa comment kupitia simu janja ambayo uko nayo sasa hivi au kifaa chochote ambacho unakitumia kuitizama Gossip Unlock sasa hivi, hakikisha unadropisha comment yako hapo chini, alafu sisi tunaishi nayo kama kawaida yetu, na hiyo ndio njia rahisi ya kwetu sisi na wewe kuweza kucommunicate bwana, kwa njia nyepesi kabisa, kwa sababu hatuna njia nyingine ya kuweza kucommunicate. Lakini pia amini kwamba moja kati ya kitu ambacho Gossip huwa tunakifanyia kazi ni komenti zako na ushauri wenu pia. Watu wote na wanafamilia ambao mpo karibu na tinga nambari 1 ambalo ni Gossip Unlock, yani I mean GOSSIP. Hizo ndo kodi ambazo ukiziandika fresh hapo unatupata moja kwa moja, na tumekupromise pia kwamba tutakuwa na Zari leo. Nafikiri maeneo ambayo atakuwa anagawa hizi pedi pia tutakusogezea, na sehemu zozote ambazo atakuja tutakuinform pia, uwe tayari kwa ajili ya kusubiri mgao wa pads. Na hiki ni kipindi ambacho tunaendelea kusubiri na kuendelea kuvote kula kwa ajili ya kuhakikisha Platnumz Diamond anawin ile tuzo kutokea BET Awards kule na kuileta hapa nchini Tanzania. Mwambie huyu na yule, wote tuendelee kuvote kupitia kwenye peji za hawa jamaa BET Awards, sehemu zote ambazo zinapatikana kuhakikisha mnyama ana win, ili mradi familia basi iongeze furaha, lakini pia kama Tanzania sisi tuendelee kuenjoy na haya mazuri ambayo yanaletwa kwetu na BET Award. Wale wengine pia kwa watu kama kina Mwijaku pia mnaruhusiwa kufanya uchaguzi kwa sababu ni maamuzi yenu pia. Sisi tunaendelea kuenjoy. Nimekuinform kwamba tutakusogezea updates zote sehemu ambazo Zari atakuwa anaendelea kufanya kampeni zake za ugawaji wa pedi. Kwa hiyo kaa makini na kaa chonjo, na tutakusogezea hizo location zote soon as possible. Usicheze mbali na tinga nambari 1. Mimi nafikiri kesho Ndio ile siku ambayo Mwenyezi Mungu amepanga mimi na wewe tuweze kumeet again kama ambavyo tumemeet leo kwa pumzi ya bure kabisa. See you till next time.